Unda juhudi.
Sage Music.
Be the best.
You're not a friend but a love. Wawandutira mugenzi uri my star. I wish you live along like the sun. But sija complain cause you got all that I need for the man. Fani urabere rich and unconditional. Nakosa maneno ni kudefine. Ndaguiga sheri kugira mbe buno munsi. Nifanye nini fani? Sema vyote lo mimi ni mtumwa wako. Urembo wako kama ua. Totoro totoro.
Karibu sana birthday girl. Kuna kitu anakisubiria kwa ajili ya birthday yetu ya leo.
Funny. Oh, to you, to you, to you, to you, to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Nasikuelewe we historia. Yeah. Go left, go right.
Natumaini mko salama watazamaji wetu, watazamaji wa DFTV 257. Kipindi ni Party Show, kile kipindi ambacho kinawapa nafasi ya kuweza kuona sherehe mbalimbali ya leo. Sasa hivi tumaliza, kama mnavyoviona, wengi najua mmejiuliza inaweza kuwa ni harusi au ni kitu gani. Leo sio harusi, ni birthday ya Bi Mariam, sorry, ni birthday ya Bi Maua, kwa jina maarufu wanamuita Tofauti, na siku ya leo ni birthday yake. Kaamua kutuvunjia shela, kaamua kutuvalia kanzu yake ya harusi. Hatujui kama ni harusi tafatia au kaamua tu kuchafua hali ya hewa. Ni aje?
Salama.
Nzima.
Poa.
Kwa nini umejiita Tofauti?
Kwa sababu mi mambo yangu yote nafanyaga ni ya tofauti kwa kweli.
Ndio maana leo kavaa shela kwenye birthday yako. Jamani watazamaji wetu, sio harusi, ni birthday, ila kaamua kutuvalia shela. Kwa nini umeamua kuvaa shela?
Kwa sababu toka kuzaliwa sijaivaa, nimeona tu siku yangu ya leo ya kuzaliwa lazima niivae.
Ulivyoolewa ilikuwaje? Kuivaa kwa nini?
Sikuivaa, sikubahatika kuivaa kwa kweli.
Mliunga ndundo wa kawaida basi mkaishi naye
Ya kawaida kabisa.
Sasa kwa nini hatujamwona mume wako na wakati umeshavaa shela? Nitakiwa mzee baba wewe karibu yako.
Hayuko, tumeshaachana naye. Nimeamua kuwa peke yangu na nimeamua nivae kanzu siku ya leo.
Au ni siku ya birthday yako, kitu gani ambacho ungeweza kuambia watazamaji wetu na familia nzima na marafiki?
Bo, siku ya leo naweza nikawaambia watazamaji wetu, marafiki, kwa kuwa mtu hakuna ambacho kinashindikana kwa mtu, kile ambacho unaamua mwenyewe lazima ukifanze. Kwa hiyo na mimi siku ya leo nilitaka nifanye hivi, na mimi nataka watu wote waige mfano kwangu,
Waweze kuwa wanafanya mambo ya tofauti tofauti. Uliwavika watu mpaka sare, watu wameamua kushonea sare za rangi ya pink. Hiyo ilikuwaje? Sare zimewezekanaje?
Sare wamenunua kwa 60,000 za Kirundi.
Ndio wakaamua kushonea sare.
Wakaamua kushonea.
Ila unapendwa ndugu yangu, maana watu kwenye hali ya hewa siku hizi Burundi kutoa 60,000 ya kuweza kushonea sare, sare yenyewe ya birthday sio hata ya harusi, sio mchezo mchezo. Kitu gani ambacho unaweza kusema mimi marafiki wananipendea hichi?
Kwa kweli niliwapenda sana, kwa kuwa wakati nilipanga sherehe yangu hii niliwaeleza mimi nataka hivi, nataka hivi, kila mtu akaniunga mkono. Kwa kweli sijui, nawapenda sana. Nawapenda sana.
Bi Tofauti, umeeneza miaka mingapi?
Naeneza miaka 43.
Ila ukiangalia tuso ndogo ndogo hivi leo kama una miaka 16 hivyo. Hongera sana. Na una watoto wangapi?
Mimi nina watoto 6.
Watoto wako wamehudhuria kwenye sherehe hii au?
Ndiyo, na binti wangu mmoja wa kwanza nimemhudhuria kwa hii sherehe, lakini wengine wako nje ya nchi.
Kwa hiyo umebaki na mtoto mmoja hapa Burundi ndio ameweza kuhudhuria sherehe ya birthday ya kuzaliwa ya mama yake. Mmesema miaka mingapi?
43, makumi nne na tatu.
Hongera sana, asante.
Agiza ndalipa wala sio shaka, nitakupost malikia wa leo, dunia jua umezaliwa na waka waka mama, urembo wako kama ua.
Kwenda kumchukua mamake mkwe na hivyo wanakuja naye ili waweze kupata interview kwa pamoja. Huyo ni mamake mkwe.
Karibu sana mama. Karibu sana.
Ndio na
Nitakukamatia hata usijali. Hebu angalia TV kule, angalia kamera kule. Leo tumeambiwa kwamba ni siku ya kuzaliwa ya mwalikazi wako. Uwe na ametuambia kwamba ameshaachana na mume wake. Sasa sijui ndio wewe ndio mama wa mume wake au aliyekuwa mume wake?
Ndio. Mimi ndio mama mkwe wake. Alizaa naye watoto. Lakini bwana iko huko Kongo na yeye iko huko.
Na ameamua kuvaa shera nguo yake ya harusi siku ya birthday yake. Wewe kama mama mkwe umemshaurije au hukujua kwamba atavaa hivyo au umejua?
Mimi nimejua, alikuwa ananiambia kama atavaa, nikamwambia ni utavaa namna gani? Akasema mimi nitavaa juu nijipendezeshe tu. Anniversary yangu nipendezeshe, nitavaa kanzu. Na mimi nikasema sawa, hakuna shida.
Ulivyomwona anaingia kushtuka kwa sababu bwana huyu anaweza kumleta mtu mwingine kuoana naye.
Mimi nilikuwa na wazia ile, lakini juu alikuwa ananiambia mama, hapana, siwezi. Unaona kama wajukuu wako ni wengi, siwezi kufanya vile. Nikasema sawa, kama utafanya vile nitakuja kwenye sherehe, na nimeshukuru kisa amesema na njoo vile biliendeka, sikuona wengine.
Ukishaona mama mkwe anacheka cheka hivyo inaonekana umeishi vizuri na mwalikazi wako.
Vizuri kabisa, sisi tunaishi naye vizuri vizuri sana kabisa.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu kwa kuonesha furaha iliyopo ndani ya moyo wako?
Mimi naonesha furaha kwa maana niko na cheka cheka, niko na furahi, na vifurahia na vipenda. Tena nashukuru Mungu kwa kuona amefanya hiyo sherehe yake, na furahi sana.
Asante sana. Naam, tunaendelea na Party Show, kipindi ambacho kinapatikana kupitia DFTV 257. Ukiwa na sherehe yoyote, iwe harusi, birthday party na zingine sherehe, wewe usikose kunitafuta. Utaona namba yangu ya simu pale chini. Shikamo.
Marhaba.
Mzima?
Mzima kidogo.
Umekuja kuhudhuria birthday ya mwanao na akaamua kutuvalia kanzu nyeupe. Wewe kama mzazi ulijisikiaje kumwona mwanao anaingia amevaa kanzu nyeupe?
Mimi nimefurahi sana kwa kuona yeye amependelea kuvaa hiyo kanzu nyeupe juu anafikisha miaka 43, na ndio maana alipendelea kuvaa hiyo kanzu ya mweupe, na mimi nikafurahia ishara.
Alivyoingia wewe ulikuwa unategemea kama atavaa hivyo?
Alitoka nyumbani na Ivan, mimi nilikuwa nishaiona.
Ukaona tu ni kawaida.
Nikaona.
Alivyoivaa nyumbani ndo na imagine kale ka kutoka kumwangalia mwanao pap amevaa ile.
Nikashtuka sana ileta, nikaona nikamwambia mwanangu aseme mama nimependelea kuvaa hiyo kanzu. Na mimi nikasema na wewe jifurahishe mwanangu.
Naona uko na shangazi yake pia. Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Umeshindikiza naona umeshindikiza mwanao siku ya birthday yake.
Namshindikiza.
Umejisikiaje kuona
Raha kabisa, raha.
Sage Music.
Best.
You're not a friend but a love. Wawondutira mugenzi uri my star. I wish you live along like the sun, but sija complain 'cause you got all that I need for the man. Funny urabere rich and unconditional. Nakosa maneno ni kudefine. Ndaguiga sheri kugira mbe buno musi. Nifanye nini fani? Sema vyote lo mimi ni mtumwa wako. Waka mama, urembo wako kama ua. Totoro totoro Funny. Oh, happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Na sikuelewe we historia. Yeah. Go left, go right. Feel safe. Happy birthday Baju. Yeah. Go left, go right. Yeah. Feel safe. Happy birthday Sheri. Nikipindi kikuzawadi kikafikia, uzuri wako hadi nikajisikia moyo baridi kisa nimepatia. Asante familia, baba mama jamaa walokulea, leo hii najivunia uwepo.
Wako ishi miaka mia.
Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, na tamati nitakumwagia. Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, hata maji nitakumwagia.
Kwa majina naitwa Fiston Abdul.
Ngoja mwenyewe ajisemee.
Ni birthday.
Mmemsikia mwenyewe amesema ni birthday. Kwa hiyo makofi sana tafadhali.
Ni kipindi kikuzawari kikafikia, uzuri wako hadi nikajisikia, moyo baridi kisa nimepatia. Asante familia, baba mama jamaa walokulea, leo hii najivunia uwepo wako ishi miaka mia.
Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, na tamati nitakumwagia. Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, hata maji nitakumwagia.
Ni kipindi kikuzawari kikafikia, uzuri wako hadi nikajisikia, moyo baridi kisa nimepatia. Asante familia, baba mama jamaa walokulea, leo hii najivunia uwepo wako ishi miaka mia.
Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, na tamati nitakumwagia. Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, hata maji nitakumwagia.
Ni kipindi kikuzawari kikafikia, uzuri wako hadi nikajisikia, moyo baridi kisa nimepatia. Asante familia, baba mama jamaa walokulea, leo hii najivunia uwepo wako ishi miaka mia.
Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, na tamati nitakumwagia. Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, hata maji nitakumwagia.
Ni kipindi kikuzawari kikafikia, uzuri wako hadi nikajisikia, moyo baridi kisa nimepatia. Asante familia, baba mama jamaa walokulea, leo hii najivunia uwepo wako ishi miaka mia.
Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, na tamati nitakumwagia. Tumesubiria kitambo.
Sage Music.
BD Best.
You're not a friend but a love. Wawondutira mugenzi uri my star. I wish you live along like the sun, but sija complain 'cause you got all that I need for the man. Fani urabere wichana conditional, nakosa maneno ni kudefine.
Ndaguiga sheri kugira mbe buno munsi, nifanye nini fani, sema vyote lo mimi mtu, urembo wako kama ua totoro totoro fani, oh,
Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you.
Na sikuelewe
historia. Yeah. Go left, go right. Feel safe. Happy birthday, Baju. Yeah. Go left, go right. Yeah. Feel safe. Happy birthday, Sheri. Kikafikia uzuri wako hadi nikajisikia, moyo baridi kisa nimepatia. Asante familia, baba mama jamaa walokulea, leo hii najivunia uwepo wako ishi miaka mia.
Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, na tamati nitakumwagia. Tumesubiria kitambo, leo siku imewadia, siku ya mishumaa kumulikia, Tama na shaka nitakupost malkia wa leo, dunia jua umezaliwa na waka waka mama, urembo wako kama ua totoro totoro funny. Oh, happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Leo nikupende.
DFTV. Tunda Juhudi.